Ebana, hii ni 2021, mambo mapya, kila kitu kipya. Wengine wameanzisha mahusiano mapya, wengine wamefunga ndoa mpya na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini pia kuna wengine ambao wameexpand biashara, kuna wengine ambao wameongeza wake. Ushansoma. Kwa sisi Waislamu bana, tunaruhusiwa, yani ni ruksa kuoa wanawake wanne, ushansoma, na hiyo ni kwa mujibu wa dini yetu sisi. Kuoa wanawake wanne ni sawa kabisa, ni sunna ya Mtume Muhammad. Ushansoma kwa upande wetu sisi Waislamu. So kuna wengine ambao walikuwa wanawake wawili wameongeza watatu, umeona bado mmoja afike wanne. Kuna wengine ambao walikuwa na mwanamke mmoja ameongeza mwanamke wa pili. So ni mambo mapya, ushasoma, ni vitu fulani hivi vya mbadiliko mbadiliko. Sasa ikumbukwe pia mwaka 2020 ni mwaka ambao ulikuwa na mapicha picha mengi sana, umeona, hususani kwa mastaa wetu kutoka Bongo Tanzania. Kuna mahusiano ambayo yalianzishwa na yakadumu kwa muda mrefu na mpaka sasa hivi bado yapo, lakini kuna mahusiano ambayo yaliweza kudumu kwa muda mfupi. Lakini pia kuna ndoa ambazo zilifungwa kwa mwaka 2020, so far mpaka sasa hivi bado zinaendelea kudumu kwa hali ya juu kabisa, ni ile kasi ya ajabu. Lakini pia kuna ndoa ambazo zilikaa kwa miezi mitatu na vitu vingine kama hivi hapo, hususan ndoa ya Esma, ndoa ambayo ilidumu kwa miezi mitatu tu na kila mmoja akachukua 50 zake. Stories zikawa nyingi mtandaoni. Umeona yeye mara huyu anapenda limbukeni, sio anapenda masuala ya ustaa, masuala ya mitandao, vitu vingine kama hivi hapo. So mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Lakini pia kwa mwaka 2020 ndio mwaka ambao ilikata utepe ya mahusiano kati ya Harmonize pamoja na Sarah, mke wake huyu raia wa Italy ambaye mara nyingi anakuwepo Tanzania. Umeona, kwa sababu anaipenda pia Tanzania kwa mujibu wake pia Sarah. Umeona, so far ndoa ya Harmonize mwaka 2020 ndio mwaka ambao ilivunjika pia, umeona, na huku na huku taraka zimekuwa zikitajwa kudemesha demesha zaidi pale, na kila mmoja hachukua 50 zake zaidi. Lakini pia sababu nyingine ambayo inatajwa kuvunja ndoa kati ya Harmonize pamoja na mke wake Sarah ni kwamba Sarah anadai kwamba Harmonize alikuwa akimchiti na vitu vingine kama hivyo hapo, lakini pia isitoshe Harmonize alikuwa na mtoto wa nje ambaye alipata kipindi akiwa kwenye mahusiano na Harmonize. Yani Harmonize alipata mtoto wa nje akiwa kwenye mahusiano na Sarah, umeona? Ni kitu ambacho yeye mwenyewe Sarah anadai kilikuwa kinamuumiza kwa muda mrefu sana, na hata kuja kugundua kwamba Harmonize ana mtoto nje ni kitu ambacho kiliweza kumuendesha hisia zake kwa kiasi kikubwa sana, umeona. So ni miongoni mwa sababu ambayo inatajwa kuwa kubwa zaidi kuvunjika kwa ndoa kati ya Harmonize pamoja na, baadaye ikaja kutajwa kwamba Harmonize anatoka na Kajala Masanja, sababu za chini chini zile, ushansoma, ni story ambazo zimetembea sana chini chini. Lakini baadaye ikaja ikasemekanika kwamba Kajala ameshasepa kwa Harmonize, tena amerudi kwa sponsor wake. Umeona, so ni vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea endelea zaidi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ilidaiwa kwamba Harmonize alimpangia paka nyumba Kajala Mbezi Beach huko. Je, ina ukweli kiasi gani? Japokuwa yeye mwenyewe binafsi hajawahi kuthibitisha, na hata ukimuuliza anaweza kukutia kofi la uso, kwa sababu ni vitu ambavyo alitaka viwe so private. Ushansoma. Sasa Harmonize bana, juzi kati alikuwa nchini Ghana, alikuwa kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki kule, na tunafahamu kwamba Harmonize baada ya kutemana na Sarah akaamua kuweka wazi juu ya yeye kuwa na mtoto wa nje, umeona, na anadai kwamba alikuwa anaficha kwa ajili ya kuilinda ndoa yake kati yake pamoja na Sarah. Sasa mimi najiuliza ilikuwa ina maana gani ya kuficha kama Sarah alikuwa akifahamu? Ilikuwa ina maana gani ya kuficha kwamba ana mtoto? Umeona? So far Harmonize alikuja akaweka wazi kwamba ana mtoto nje, umeona, ambaye anaitwa Zuu, umeona, Zuu Konde, na kwenye Instagram pia unaweza kumpata hivyo hivyo, anaitwa Zuu Konde. Umeona, ni katoto fulani hivi kazuri sana. Umeona? So Harmonize aliamua kuweka wazi. Sasa juzi amedrop Bongo, umeona, akitokea Ghana kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki, na pale walikuwa wameenda kumpokea familia nzima ya Konde Gang ikiwemo mtoto wake huyo ambaye anafahamika kama Zuu. So kupitia Insta story yake Harmonize aliambatanishia na ujumbe kwamba sasa hivi ni yeye na maisha yake, yani ya usingo na mtoto wake. Hakuna namna. Yani ni yeye na usingo na mtoto wake, hakuna namna, yani afikiri tena kuhusiana na mahusiano. Je, lina ukweli kiasi gani kwamba Harmonize sasa hivi hayupo kwenye mahusiano, ni yeye tu maisha yake na mtoto wake? Je, na ni sawa Harmonize kuwa single kwa sasa hivi? Nidropishie hapo then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.